Yesu kuzaliwa vinaitwa Agano la Kale. Sio vyenyewe ni agano. Viliandikwa wakati agano alilofanya Mungu, wakati wa agano alilofanya Mungu na Waisraeli pale Sinai likidumu, likiwepo. Kwa hiyo vikaitwa Agano la Kale, vitabu 39. Katika vitabu hivi, wakati Yesu na mitume wakiwa duniani, ndio waliokuwa wanarejea kama maandiko matakatifu, maana vitabu vya Agano Jipya vilikuwa havijaandikwa. Yesu anapaa mbinguni mwaka wa 31, lakini kitabu cha kwanza cha Agano Jipya ni Injili ya Marko iliyoandikwa miaka ya 50. Kwa hiyo Yesu anaposema hamkupata kusoma maandiko, alikuwa anarejea vitabu 39. Na hivi vitabu 39 vimegawanywa hivi. Vitabu vitano vya Musa vinaitwa Torati, na vitabu vinavyofuata vingine vinaitwa manabii. Halafu kundi la tatu linaitwa Zaburi. Zaburi ni vitabu vya nyimbo. Ndio maana Yesu mara zote anawaambia, je, hamkupata kusoma katika Torati na manabii na nini na Zaburi? Na manabii waligawanyika sehemu mbili. Manabii wa awali, yani vitabu vya Joshua, Ruthi, Waamuzi, Joshua, Waamuzi, Ruthi, Samueli, Wafalme, Wafalme, Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati. Hawa waliitwa manabii wa awali. Na baadaye kulikuwa na manabii wa baadaye, manabii wakubwa watano: Isaya, Yeremia, Danieli, Ezekieli pamoja na Maombolezo. Halafu vitabu 12 vya manabii wadogo vinavyoishia na kitabu cha Malaki. Sasa tunazungumza juu ya vitabu vitano vya Musa. Agano Jipya lina makundi yafuatayo tu. Kuna vitabu vinne vya Injili, kitabu kimoja cha historia cha Matendo ya Mitume na vitabu na nyaraka, pamoja na kitabu kimoja cha unabii kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo unaposoma Biblia ni vizuri kuielewa, na kila aina ya uandishi katika Biblia ina namna yake kwa mtu anayetafuta maongozi ya Mungu ya kuielewa. Sasa katika vitabu vitano ziko sheria 613. Na ndani sio sheria, amri, maagizo, maelekezo 613. Sasa zimegawanika sehemu mbili, amri za Mungu na amri za Musa. Amri za Mungu ni nini? Amri za Mungu ni zile, au sheria ya Mungu ni zile amri 10, yaani sheria ya maadili ndiyo inaitwa sheria ya Mungu. Na sheria zingine zilizobaki ziliitwa sheria za Musa.